Kuna taarifa nyingine ambayo inamhusisha mwenyekiti wa kamati ya Club licencing kwa timu zote za ligi kuu hapa, Mheshimiwa Lloyd ama mwanasheria Lloyd Nchunga. Tunaweza tukamsikiliza kile ambacho aliweza kukizungumza kwa dakika chache.
Chache tu.
Yes.
Tumekubaliana kama kamati kwamba kufikia dirisha dogo vilabu ambavyo vitakuwa havijakidhi vigezo havitashiriki ligi, na ikiwezekana tutavishusha daraja.
Ni dodoso tu. Club license hiyo ni kwa mujibu wa CAF na Shirikisho la Mpira Duniani FIFA. Wamekuja kwa Tanzania, ilianza kufanyiwa kazi takriban saizi kuna miaka mingi washaanza kuleta huo mfumo watu waige, lakini kwa Tanzania mwamko umeonekana kuwa ni mdogo bado.
Kwani hao wanafanya nini? Hem, niambie kwanza
Kwenye club license kuna mambo mengi. Tukianza hapa tutakula hiki kipindi, tutahitaji tena
kwa
Lakini ni leseni kwa
saa nzima. Kwa
kifupi.
ujumla wake.
kifupi, ni leseni ambayo inahusisha, ni mwongozo unaohusisha timu ya mpira ambayo ipo rasmi, tuseme ambayo iko professional football team, inatakiwa iwe hivyo.
Kwa hiyo wao wana ruhusa, yani wana ruhusa gani ya kuishusha timu?
Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Hii ni kamati inayosimamia hilo swala. Inatakiwa kwanza uwe na mwongozo, kwanza jina la timu yako, mahali inapopatikana, hivyo vingi wanaweza wakawa wameweza kuadapt mfumo wa structure upo wapi, ni timu ya wanachama, ni timu ya mtu binafsi inamilikiwa, ni timu ya shirika hili, hivyo lazima uweke. Hasa kuna mpango ambao elekezi ambao unatoka huko FIFA na CAF unatakiwa ufuate kwa mwongozo. Kwanza lazima sharti la kwanza uwe na kiwanja cha mazoezi.
Kama timu.
Kinawezekana kikawa cha kwako, lakini cha kwako wewe mwenyewe, na pia kinawezekana kikawa ni cha kukodi, lakini umeingia mkataba unatakiwa uoneshe.
Taba unaonesha
Na hivyo hapa ndio tunaenda huko.
Sasa huko si ndo wanaweza wakakamata timu huko kwenye kwa sababu
Timu tatu tu ambazo zimefanikiwa, yani zimefanya wanasema kwa asilimia kubwa ni Azam FC, Alliance na Tanzania Prisons.
utaratibu wote zinajulikana zote. Lazima. Nyingine hizi
Hizo nyingine kwa kiwango kikubwa hazijaweza kufanikiwa.
hazijakamilisha
Inawezekana tu ukaweza kufanya kwa kiasi fulani, lakini mengine ukashindwa kuyafanya.
machache, lakini mengine ukapuuzia.
Kwa mfano, kuna timu nyingine zimeainisha viwanja vya mazoezi ambavyo vitakuwa vinatumia, address ya timu yao inapatikana wapi, ule mgawanyo wa madaraka kama mwongozo unavyotakiwa uwepo upo,
Takiwa kwa mfano kama Yanga, hebu nielezee kwa mfano kama Yanga wanaweza
Yep. Yanga kwenye club license,
wewe uache kuuliza. Kwa mfano Simba kwenye timu yako hujaulizia Yanga watafuta kitu
ngoja kwa
twende taratibu.
gani? Mwambie kwenye Simba.
Tunaanza taratibu, tunaenda Yanga, tunaanza Simba au Yanga?
Tunaanza taratibu, anza Simba. Yeye ndio mwenye zote. Simba anza.
Yanga.
Tunaanza ladies first.
Anza Simba.
Ladies first Yanga.
Tunaanza Yanga.
Simba kule Yanga wapi? Nimekwambia anza kule Simba.
Kama kwao kufai
Eh?
Anza huko Simba huko.
Kwa mfano Simba.
Yanga.
Simba.
Mimi nimeuliza swali mie huyu. Mimi ndio nimeuliza swali ya mambo.
Haya basi mimi ngoja nianze. Naanza na timu nyingine neutral. Kwa mfano Azam. Azam
Sasa sishamaliza kila kitu Azam.
haijamaliza kila kitu, wamesema kwenye mpango wa mwendelezo au mkakati mwendelezo wa soka la vijana. Bado kuna sehemu wanalegalega, wanatakiwa wafanye kitu.
Basi hayo tuyaache kwa sasa hivi, ataleta nani bure.
Na maelezo ni hayo kwamba ikifikia dirisha dogo wale ambao hawajakamilisha tunaweza tukakushusha.
Hawajakamilisha ndio tutajua huko sasa.
Kanuni na mwongozo unaonesha unaweza ukashushwa daraja, kuna kunyang'anywa pointi, kuna kupigwa faini ambapo tayari kuna vilabu vimepigwa faini mwanzoni tu mwa msimu.
Au kafutiwa. Twende mbele. Twende mbele.
Na tukitoka kwenye hilo
Lakini kwa nini timu kubwa zinakuwa zinakosa hata kiwanja ambacho kimeingia nao mkataba kwa ajili ya kuna nini, eh?
ndio swali la kujiuliza hilo. Lakini tuliona harakati kule Yanga pale Kilumba, kifusi kilikuwa kinawekwa.
Sijakwambia habari za kuuliza habari za Yanga, nishakwambia habari za Yanga hapa hazihusiani.
Na Simba sasa, Simba jana tumeona boko za Yanga hazihusiani.
Simba huyo huko ndo aliyeuliza.
Kipindi cha michezo na Yanga ni timu ya michezo.
Hazihusiki hapa na mambo. Kipindi ndio Yanga ni timu ya michezo, hatukuwa tunazungumzia Yanga hapa.
Twende kwingine, atakutia kibao sasa hivi.